So tunashukuru sana kwa ibada hiyo nzuri ambayo tumekuwa nayo. Naamini ya kwamba kuna kitu umeshika, si ndio? Kuna kitu umefanya nini? Umeshika. Unajua kuna malango matatu katika maisha ya mwanadamu. Malango ya kwanza ni malango ya kuzaliwa, ambapo ukitumika vizuri ama wale ambao wamehusika kwa kuzaliwa kwako wakikuweka vizuri, utafika katika malango ya pili inaitwa nini? Malango ya wanarika. And that is the most dangerous gate in the life of a human being. That's where the destinies are being shortchanged. That's where the youth are engaging in a certain characters. That is the gate where somebody develops a new character. That is the gate where covenants are being made. You are not sure with your partner or your friend, but you are just making covenants endlessly. That is the gate where premature birth they are being found. That is the gate where premature marriages are being found. That is the gate where somebody develops a different character. So if you are not careful with your youth gate, you may not reach your destiny. Hapo ndio unasikia kama mtu kalizaliwa kamekuwa tu vizuri, kakafika kwa youth, kakashika mimba na akajaolewa. Hapo ndio unasikia kama mtu kamekuwa tu vizuri, kufika kwa youth, kakaungana na shughuli zingine, kakaanza kunywa pombe. Hapo ndio mtu unasikia kama amekuwa vizuri, kufika tu kwa youth. Hapo tu kwa youth. Unasikia hata anaweza shika panga akate baba yake ama akate mama yake, kwa sababu that gate is very sensitive. Na ndio mimi nafurahianga sana if I see youth mnaweza kuja hivi na mkae chini. It means that we are saving or we have a future for tomorrow. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiona tu mayouth mmekuja mmekaa hivi, mimi najiambianga hapa kuna future. There is a future for tomorrow. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati ninaona saa zingine tunaambia youth wakuje, hawakuji, you meet them in the street, wanafanya vitu aina mbalimbali. The future is being diminished. Kwa hivyo mimi nawapigia heko, nawaambia kongole na hizi mikutano za youth. How I wish chairman wenu angelisikia hii, how I wish angefanya hii mkutano more frequent. Like after 2 months anaweka ingine, after a month. Unajua sisi hatuna stress, sio? Hao wazee na wamama hatuna stress. We are downloading our files into you. Na tutafurahia sana tukiona you mmefanyika kuwa nini? Taa kwa wale wanarika wengine. Wakikuja Embakasi hata wanapata tumepanga open air hapa. Wanarika tu. Sisi tunakuja hapo shoka ianguke tufanye nini? Tutoe kwa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. So this is a new dawn, this is a new beginning, and I pray may God give you strength. May God give you more visions. May God give you more power. May God give you more authority. So that also the youth that are in Nairobi, let them learn from you. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuvaa wacha wajifunze kutoka kwenu. Lakini usikuje wewe ni youth unasema fomu ni Yesu na ukitoka huko nje umevaa chupa, tafadhali. Vitu vingine tuachane nayo, we become a role model kwa hao wanarika wengine. Si ndio? Wewe ni mwanarika, ikifika Monday unachora mistari, unaenda unanyoa hii ya Mungu unachora. Alafu bahati mbaya moja ni mrefu, ingine ni fupi. Unapaka rangi nyekundu hapa, watu wanashangaa ni deko ama ni nini. So be a discipline in a way that you will become a role model even to the other youth. Si ndio? Tukitembea Joska, we find tujue kwamba kuna wanarika wetu kule. Tukisikia program hizi za serikali, we give them to you because the government also wants people who are united. Juzi walikuja Soweto wakitafuta mradi kupatia wanarika. I'm just saying this with a very painful heart. Ati wakaangalia kwa hizo makanisa zote Soweto, hakuna youth wameungana. So wakaamua kwenda kwa hivi vijana wanapiga kelele, wakina nani? Wakina Nuru Okanga na wakina Omoshi wanao. Ati wamepewa mradi ya Mingi na kuna youth wako kwa kanisa. It's very painful. Eh? Mtu anakuja anatafuta tu wanarika, I just empower you. Lakini anakuta hakuna. Eh? So it's high time tuamke, youth, tafuta certificate, register hawa watu when you are taking this, register them. Let's use that certificate. We get money, we empower ourselves, ministry ifanye nini? Igrow. Usiseme sasa kwa sababu umeungana utulie hapo, no. Look for a certificate. Register, have a certificate, let's have an account. We put our minds together tuone. Juzi Passaris alikuwa anapeana vitu hapa kwake, kwa hiyo ofisi yake ya Comax. Alikuwa anapeana na self help group wanarika. Hakuna. Jana mliona rais aliita vikundi zikaenda State House. Kunayo ya Kisima moja ilienda. Eh? Kuna moja ya Kisima ilienda. So ni vizuri pia these things we partook them. Let's have also vision to go beyond. Sawa sawa. So let's have tukuwe na hiyo maono that we are moving forward na tunasonga mbali. And through that one God is going to give us grace of moving to another level. Si ndio? So mimi nawatakia kila la heri, Bwana amani awe na nyinyi. Vile mmeanzisha namna hii, Bwana awatie nguvu kupitia viongozi wenu, muwaheshimu. Akikwambia kuja, kuja, akikwambia twende, twende. Wakati mnawaheshimu, hata kama una pesa kumuliko, mheshimu tu, sawa sawa. And through that respect, God will give you grace to move to another level. So sina mengi, Mungu awabariki sana, watende mema. When you go back to your churches, mkienda kwa makanisa yenu, pelekeni salamu zangu, ambia kwamba Pastor wa Soweto amewasalamia. Na tarehe 29, 20, 29, 30, 31 tutakuwa na open air. Ningefurahia tena nikiwaona hapa tu Riverbank, hapa chini teremka kabisa Riverbank, tutakuwa pale. So find time mkuje, mhubiri. Mimi na Apostle tutakuja tukae tusikize kutoka kwenu. Si Bwana amani.